Mzee mmoja alipeleka simu yake kwa fundi simu ikatengenezwe baada ya kuhisi simu yake pengine na matatizo. Mzee yule alipofika kwa fundi simu, fundi simu aliipokea na kuitazama, lakini akagundua kuwa simu ile haikuwa na matatizo yoyote, haikuwa na ubovu wowote. Fundi yule akamgeukia mzee na kumwambia, "Mzee, mbona simu yako hii sio mbovu, haina shida yoyote?" Mzee yule kwa sauti ya upole akamuuliza, "Fundi, kama simu yangu sio mbovu, kwa nini sasa watoto wangu hawanipigii?" Fundi yule wa simu aliinamisha kichwa chake chini na kushikwa na huzuni, akielewa anayoyapitia mzee yule. Kwa nini siku ya leo umekutana na simulizi hii fupi kutoka Funguka na Mimi TV? Ni kwa sababu mzazi wako amekukumbuka sana, anatamani umtafute angalau umjulie hali. Maisha ya uzee ni maisha ya upweke sana, hasa pale watoto wako wanapokutenga. Hata kama kuna makosa mzazi wako alikosea ama wewe ulikosea kwa mzazi wako, inabidi kuachilia. Kumbuka, kinachokwenda kitarudi. Alikuwa kijana naye sasa ni mzee. Ulitendalo sasa usiombe likukute. Embu mthibitishie mzee wako kuwa simu yake sio mbovu. Alo. Alo mzee wangu. Shikamoo. Marahaba. Nani? Godlisten? Ndiyo, ni mimi baba. Nimekukumbuka sana. Nimekukumbuka sana hapo nyumbani.